Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni muda na wasaa mwingine tena tunapokutana na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir katika himaya yake, sehemu yake ambako amekuwa akifanya dua mara kwa mara. Leo tuna mawili matatu hivi ya kuzungumza naye, na kama kuna swali lolote ambalo hatutomuuliza basi tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Niseme hongera kwa kazi njema ya dua, lakini pia nakuombea amani taifa. Ni muda hatujaonana sasa, na mara mwisho tulionana ukiwa unafanya dua ya kumwombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kwamba wewe kwenye hizi dua umekuwa tayari umeamua kuingia kwenye siasa, ndio maana unajipendekeza sana kwa wanasiasa. Tuna Abdallah Ulega, Mheshimiwa Waziri, lakini pia na Mheshimiwa Rais umekuwa ukiwaombea sana. Umeenda mpaka Arusha kwa ajili ya hizi dua. Anasema kama umeanza kuwa chawa hivi wa CCM, ili unalizungumziaje?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia na kutupa fursa na kutupa wasaa bimana kibali cha sisi kuweza kukutana. Kwanza asanteni sana kwa kuja, lakini pia mnisamehe, mimi hupenda sana kusema neno samani. Wakati mnasema tuseme pamoja, nilikuwa busy. Kama leo Jumapili nimekuja, mmeona dua ya watu wengi, maelfu ya watu, toka saa 11 niko hapa na wahudumia watu. Swali zuri, tunapo sisi kwanza ijulikane, tunapowaombea viongozi wetu dua, viongozi wa kiserikali, viongozi wa kichama, sisi si chawa. Tunapowaombea viongozi bimaana tunatafuta nini? Wao waweze kunyooka, wawe katika, wao ndio wanasababisha amani ya rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Rais tukimwombea laana, rais akilaanika, sisi anaotuongoza tunafanyaje? Tutalaanika. Na hili nimekuwa ni mwenye kulisema mara kwa mara, sisi tuna haki ya kumwombea sana rais. Tunapomwombea rais sio chawa. Na swala la amani halina dini. Amani ni yetu sote. Nyie mmekuja hapa ni kwa ajili ya interview, ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo ala kulli hali ieleweke na ijulikanwe na ifahamike kwamba mimi Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri kuwa karibu na wanasiasa si kana kwamba mimi ndo mwanasiasa. Hawa lazima tuwapende, lazima tuwaalike, lazima tuwe nao. Mimi ni kiongozi wa dini brother, kwa hiyo nina haki sana ya kukaa karibu na viongozi, lakini pia kuwapa dua. Yeah.
Lakini mimi nilifika mapema kabisa unavyoanza dua, niliona kuna chai dawa unaita umewapa watu, lakini pia Fatula Jasad, maji na mafuta.
Alhamdulillah. Maji.
Nikianza kwenye hii chai dawa, watu wao wanalipia kiasi gani kuipata hiyo chai dawa?
Do, umeuliza swali zuri ambalo pia nilitamania nilijibu. Na uliponiambia kwamba umewahi umeona, hongera sana. Kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa ni vingi sana, watua na ni Maxi TP, watu Firdaus, vyombo vya habari vilikuwa ni vingi mpaka wengine kushaondoka hawakupata fursa kwa sababu walikuwa na haraka. Hii chai dawa ni chai ambayo ndani yake kuna miti zaidi ya 7 au 9. Iko machaichai, iko ni tangawizi, iko ni mdalasini, lakini iko mti unaitwa mti wa mkunazi, una siri kubwa sana. Lakini ndani ya chai dawa ile kuna mti unaitwa msaka uchawi na mdaula. Lakini ndani ya chai dawa hiyo kuna kitu inaitwa maziwa ya ngamia. Ngamia ni mnyama aliyokuwa na baraka kubwa sana. Ile chai dawa mimi nimejitolea kuitoa ni bure pasina malipo ya aina yoyote. Kwa hiyo mtu akifika hapa kwangu ni Jumapili, lazima nimpe chai dawa. Ukiwa na mgonjwa yuko nyumbani hawezi kuja, basi unakuja na chupa unambebea. Hiyo chai dawa ukinywa ni sababu ya kuondosha maradhi, mitihani iliyokuwa ni katika mwili ya. Yeah.
Kama chai dawa inaondosha maradhi, kuna haja gani ya kuwa na haya maji tena, Fatula Jasad?
Ujue uchawi unapoingia katika mwili ni rahisi sana, lakini kutoka inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba ameyafanya maji kuwa ni kila kitu hai. Kwa hiyo maji ndio maana mtu inawezekana asile ni chakula, lakini akapata maji akaishi. Mtu akipelekwa hospitali, jambo la kwanza, huduma ya kwanza anawekewa nini? Drip, bi maana maji. Kwa hiyo maji yana mchango mkubwa sana katika mwili, na maji yangu yamekuwa ni maji ya kipekee. Maji yangu nathubutu kusema kwa sauti popote kwamba maji yangu ni zaidi ya upako. Yaani maji yangu haya ni zaidi ya upako. Mimi ndo mtengenezaji wa maji. Maji yangu yanaitwa Fathul Jasad. Maana ya Fathul Jasad ni ufunguo wa kufungua mwili. Ndani ya maji haya kuna maji ya mvua, maji ya umande, maji ya kisima, maji ya Zamzam, umeelewa? Lakini ile rangi inawastisha kidogo.
Kuna rangi ya njano ile. Ile rangi ya njano ile ni rangi inaitwa zaafarani. Imechukuliwa zaafarani ikachanganywa na mkunazi, alafu ikaweza kuandikwa maneno mazito ya Qur'ani, na maji yale yamefanywa visomo. Sio mimi peke yangu, nina mahafizul Qur'ani. Unaposikia hafizul Qur'ani ni mtu aliyehifadhi Qur'ani nzima. Hapo ukija kwangu utawakuta watu wamehifadhi Qur'ani. Ninao mashekhe wakubwa ambao wamehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo yale maji huwa yanatiwa katika diaba, alafu yanafanywa dua, mtu akija hapa huyapata. Lakini mafuta yale ni mafuta ya mchanganyiko wa mafuta nayo zaidi ya 7. Ndani ya mafuta hayo kuna mafuta ya kula. Haya mafuta unayouziwa, mafuta ya alizeti, mimi nakwambia kabisa ukweli, yamo. Kuna mafuta ya alizeti, kuna mafuta ya ndimu, mafuta ya karafuu, mafuta ya kitunguu saumu, mafuta ya mkunazi, lakini na mafuta ya ngamia, ile samli ya ngamia ukiipata. Yale mafuta yametiwa katika sufuria, yamechukuliwa majani ya mkunazi, majani ya mkatakesi mvuma, majani ya mgome ya mti mkuu, lakini alkadhalika na majani ya kivumbasi na unga sembe mbalimbali, zikaweza ni kupikiwa yale mafuta, na mafuta ya kondoo yamo ndani ya mafuta haya. Kwa mafuta haya ukiyapaka ni sababu ya uchawi kuondoka. Hizi ni silaha au hizi ni kombora au hivi ni viambatanisho ambavyo mimi huvitumia kuweza sasa kama kuna uchawi katika mwili, uchawi kuweza kuondoka. Na uchawi ukifika hapa umerogwa, una maradhi ya kurogwa, basi mimi nasema maradhi hayo ya kichawi yatakuwa hayana nafasi.
Lakini shehe, huwa kwenye imani ya dini tukufu ya Kiislamu hamwamini kuhusu upako. Wewe una maji ambayo ni zaidi ya upako. Hii ipoje? Labda utueleweshe hapa.
Na watu waelewe upako. Unaposikia upako ni nini? Yaani watu lazima kwanza ukielewe kitu unapokijaji upako ni nini. Ya Uislamu sisi hatuamini katika upako. Maji yangu mimi sasa nayaita ni zaidi ya upako.
Sema shehe naye tayari ameshahamia kwa upande wa pili.
Mimi siwezi kuhamia, wanaonifahamu wananifahamu. Mimi shekhe toka nikiwa na mwaka mmoja na nusu nafanya tiba hizi. Nafanya dua. Nimetembea sehemu nyingi. Najua hili. Na mimi uzuri wangu huwa najikubali. Nakikubali kile ninachokifanya. Sinaga ile desturi ya kukatishwa tamaa kwamba Sharifu nikimsemeza hili bwana atatia unyonge. Hapana. Mimi ukinisema ndo umeniongezea hasa. Sasa mimi ni wali, unajua wali wa Mungu? Yaani mtu ambaye ni kipenzi cha Mungu. Mimi ni kipenzi chake Mungu. Nipo karibu zaidi sana na Mwenyezi Mungu. Ndio maana mara nyingi mimi nimekuwa ninachomuomba Mungu, Mungu ananijibu Sheikh.
Uogopi wanadamu.
Siogopi Sheikh.
Watu wanasema Sheikh Sharif bwana baadaye ashangaa naye muda si mrefu akawa nabii mwenye mafuta na maji yake ya upako.
Hapana, kwanza mimi tiba zangu sikuzifanya kwamba nikitega uchumi. Ndio uzuri. Yaani tiba zangu mimi sikuzifanya kwamba nikitega uchumi. Japo niko na tiba za private dua. Mtu unakuta na tatizo lazima afanywe makafara mazito ya kuchinjiwa mbuzi, kuchinjiwa ngamia. Unatoa. Shika na kwamba una matatizo makubwa unataka kutoa kafara ukatoe kuku. Huwezi kutoa. Yaani wewe kwa shida zako unataka upate utajiri kwa kuchinja kuku. Unataka mambo yaende lazima utoe kafara nzito. Hapa watu wanachinja mpaka ngamia, mpaka ng'ombe 100 mtu anachinja. Utaona namna mambo yatakavyonyoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Mwenyezi Mungu amesema tuchinje kwa ajili yake na tuswali ni kwa ajili yake. Na mimi dua zangu nawaambia watu wakaribie, kila Jumapili nafanya dua, liwe mvua liwe jua, na watu nawaambia ukija kwangu mimi njoo umenuizia. Unajua kunuizia? Njoo na nia kwamba mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu. Bila Mwenyezi Mungu kutaka hapa huwezi kufanikiwa, lakini Mungu akitaka la kwake kun fayakun, kuwa na lina kuwa. Lakini na waasa ambao wanakuja kwangu waje ndani ya stara. Umevaa uzuri, umevaa umependeza, una baibui lako abaya la 100,000 lipige njoo kwa kupendeza, una kijola chako cha 50,000 kipige vizuri upendeze. Yani uje katika muonekano fulani kwamba unakuja sasa kulia na Mungu, usije ovyo ovyo na usije umevaa kimini mini sketi, no. Njoo umevaa stara, njoo umevaa kama mavazi ambayo yanamridhisha na kumpendezesha Mwenyezi Mungu.
Mwisho kabisa Sheikh, neno lako la mwisho kabisa ni wapi ambapo mtu anatakiwa afike na atakapokuona?
Naam.
Unapopatikana sasa kwa mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sekunde chache kabisa.
Mliokuwa katika jiji la Dar es Salaam, pandeni magari yanayokuja ni Vikindu. Pale magari ya kuja Vikindu yamejaa mengi. Lile gari ukilipanda mwambie nitelemshe Kongowe, kituo cha dua. Utatelemsha, mimi niko barabarani.
Na mliokuwa nje, mliokuwa mikoani, basi nambari zangu za simu ni hizo, ukinitafuta au hizi media ukiziona basi ndio umeniona mimi. Hawa watu wa media watakuleta mpaka kwangu. Utakuja inshallah, tutasema na Allah, tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kila la kheri. Una shida ya ndoa, una shida ya masomo, una shida ya kazi, una shida ya riziki, biashara ziendi, una kesi, tunapaka madua makubwa ya kuvunja kesi. Una kesi na muda mrefu, basi pia kesi hiyo tunaimaliza. Ndoa yako ina migogoro, mnaachana achana kama mnavyoona mitandaoni, watu wanaachana kila kukicha, na hivi ndivyo ilivyo. Ukikosea kuoa umeyakosea maisha. Ukimtafuta mama bora wa watoto wako umeyapatia maisha. Al-ummu madarasati, mama ni chuo. Ya baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu aendelee kuitia nur na amani nchi yetu ya Tanzania. Wanaosema kiwake basi wabebe virago vyao waende katika ardhi ya Kongo, na inshallah nimeandaa dua kubwa ya kuweza kuwapiga Albadir. Mimi ni kipenzi cha Mungu, nikisema ukatike mguu shekhe unakatika mguu, nikisema uamke shekhe huwezi kuamka, nikisema mimi ni kipenzi cha Mungu. Kwa hiyo anayesema huyu kitanuka, mimi hawa niletewe mimi, serikali niletee watu hawa. Tuna kazi nao, tuna dua nao, tutawapa kazi ya kufanya, tutawapiga vitu vyetu sisi. Ukichukua ndimu saba, ukamchukua kondoo mweupe, ukachukua sanda, alafu ukachukua viungu 12, tunakutandika kitu kinaitwa Asma al-Barati au dua ya Jarjarut. Shekhe uamke.
Shukrani sana.